Mola kwa kujua umuhimu na uzuri wa matunda kaweka angalau tunda moja kila msimu. Eneo hili la Murang'a tunakutana na mkulima ambaye amejikita katika kilimo cha matunda ya karakara na tree tomato. Karibu tujione.
Eneo hili la Mathioya hujulikana sana kwa ukuzi wa majani chai kwa sababu ya hali ya anga yake. Ndio maana hata ukiangalia mandhari ya eneo hili la kuvutia na kuridhisha. Bwana Kagwe ni mkulima aliyeamua kuzingatia kilimo tofauti sana na majirani zake. Kazi hii ya kilimo alianza baada ya kustaafu kufunza, lakini kabla ya hapo alikuwa akijishughulisha na kilimo kidogo kidogo hapa na pale.
Nalima matunda hapa. Matunda hasa yenye nalima avocado, tomatoes, passion, na kuna wakati hata nilikuwa nimejaribu kidogo pineapples lakini hazikufanya vizuri. Pia nalima vyakula vingine kama viazi, mahindi, nina ng'ombe, kuku kidogo, nimewahi kujaribu kazi ya nguruwe na kazi zingine kama hizo.
Basi wazo la kupanda miti ya matunda likamjia. Wazo hilo nalo likasadikiwa na mafunzo aliyopata kanisani. Basi mwaka wa 2005 akapanda miti 200 ya matunda, bado akifuga kuku, nguruwe na kupanda vitunguu na maboga.
Mimi hushiriki kanisa la Kianglikana, na wakati mmoja tukaletewa semina, tukaambiwa tunaweza jaribu kulima matunda. Nililima matunda kama 200 na vile ilinipeleka nikaona ni kazi naweza kuwa nikifanya.
Na baada ya mafunzo adimu kutoka kwa watafiti na ujuzi aliyoupata hapo awali, matunda yake yakanawiri hadi ashindwe kutimiza kiwango cha matunda yanayohitajika sokoni. Naye alitupa siri ya ukuzi mzuri wa matunda.
Ikiwa iko na acidity kubwa, unapimiwa pH. Ikiwa acidity iko juu sana, tunatumia agricultural lime ndio ipunguze huo ukali wa acid, ndio hata matunda yako yasikue makali, yawe sweet. Ukisha mwaga agricultural lime kwa shamba, unaichimbua, then measurements, unachimba shimo, unaweka mbolea ya kutosha, fertilizer kidogo, na pia kuna kitu kingine si huongeza kwa shimo ili kuzuia mizizi ya tree tomatoes isiatakiwe na nematodes, sababu pia nematodes huharibu sana matunda.
Baada ya kupanda na kumaliza miezi 4, mti wako unaanza kutoa maua. Ili mti wako usipoteze maua yote na ukose matunda, tia mbolea ili kuzuia hilo.
Kutoka kupanda mwezi wa 4 unatakiwa huo mti kuwa umeanza flowering. Ukifanya flowering, kuna fertilizer tunaweka kidogo sana ili ukianza flowering usifanye flower abortion. The 8th month mti wako unatakiwa kuwa na matunda. Sasa unawacha matunda yakuwe makubwa. By the 12th month unatakiwa kuwa unavuna.
Ikitegemea jinsi unavyotunza mti wako, mazao yatakuwa tele na kila msimu kwa miaka 3. Tulipomuuliza Bwana Kagwe yeye hupata hela ngapi kwa mwezi, hili ndilo alilotuarifu.
Hii miti ikiwa karibu 500, ninavuna around almost 800 kgs. So tunaweza divide 800 by 500. Hiyo ni per month. Ndio tupate mtu mmoja unanipa kama kilo ngapi.
Karakara ni tunda lingine pia analopanda. Mbegu zake zote za matunda anazopanda yeye hujitayarishia mwenyewe.
Mbegu zenye mimi hupanda either ni za tree tomato ama ni za passion, hujitayarishia mimi mwenyewe. Kwa hivyo huenda kwa shamba ambalo lina passion, nachagua matunda yale naona hayana ugonjwa yoyote, nakuja natayarisha hizo mbegu mwenyewe vile zinatakiwa kutayarishwa, nikisoma pia kuzitayarisha, halafu naziweka kwa seedbed, halafu naziweka kwa makaratasi, Then I wait until they are, mpaka ziwe certain height, ndio sasa ni transplant kwa shamba.
Nalo shamba hutayarishwa sawia vile ungetayarisha kupanda matunda ya tree tomato. Kutoka kwa mstari moja hadi mwingine kwa karakara ni futi 5, na kutoka kwa tunda moja hadi lingine ni kati ya futi 4.5 ama 5. Zinapoanza kutoa maua, unaziviringa juu kwa kamba.
Kwa shamba inatakiwa kuwa from line to line 5 feet, na kutoka tunda kwenda tunda unaweza weka 4 feet, 4.5 or 5 feet. It depends. Pahali flat na pahali slope, the measurements are not the huwa si the same. Una prepare tu vile una prepare for tree tomato, alafu unapanda, unawacha inatoa suckers, then unaanza kuremove suckers, then unaanza kuzitrain, kuzifunga juu na kamba. Waya ambayo unatumia lazima iwe galvanized. Ukitumia waya ambayo inaweza pata kutu, inaweza leta shida kwa matunda na kuleta magonjwa.
Akiangalia nyuma mahali alipotoka tangu mwaka wa 2005 hadi sasa, tofauti i wazi.
Niseme kama wakati nilianza na nguruwe, nilianza na nguruwe kidogo, lakini baada ya muda mfupi sana nikakuta niliko na nguruwe kama 90. Nilikuwa nimechukua mkopo, nikazilea, nikampa chakula, lakini wakati ilifika ya kuziuza, pesa ya chakula imeisha na nguruwe zenyewe market ikakosa. Kwa hivyo ikakuwa challenge kubwa sana, nina nguruwe hapa na sina pesa ya chakula. So nikaona ni kazi ilinisumbua. So nikafikiria nijaribu at least nilime kitu ambacho hakitakuwa kinaniitisha chakula, sababu tree tomatoes na passion mara mingi isipokuwa ni labda ni dawa kidogo kidogo ya bright na kucontrol pests, ukishapanda na uweke bolea ya kutosha, hakuna kitu kingine inakuitisha, ni kuitunza tu.
Nyuki, licha ya kuwa kiumbe hatari iwapo utamkosea, ni mdudu mzuri sana haswa kwa ukizi wa maua. Ndio maana Nelson aliamua kuwafuga karibu na miti yake ya matunda hapa shambani mwake. Hajutii kuingilia kilimo kwa kikamilifu baada ya kustaafu, lakini alituarifu iwapo angejua tangu angali barubaru, angeanza kilimo mapema. Mwito wake kwa vijana nao ni huu.
Mimi ningesema kwa vijana, yule ambaye anaweza pata nafasi hata kidogo sana, ukiangalia hii tree tomato hii peke yake yenye tunavuna ni around 500 stems. Nafikiria hata imechukua quarter an acre. Hii labda ni less than a quarter an acre. Na ikiwa inaweza kuwa inakupa around between 30 and 40,000 shillings per month, hata ukitoa hasara, sababu kuna hasara utatoa, sababu utakuta kuna vitu, hata kama utabakishiwa 20 ama 25, ni afadhali kuliko kwenda kuandikwa kazi ya shilingi 10,000 kuliko, na hapa wewe utakuwa umejiajiri wewe mwenyewe. Unaweza kuwa ugraduate kutoka farming peke yake ukiwa kijana, uanze paka kuwa na seedlings unauza. Seedling moja tunauza ama tunanunua at 30 shillings. Kwa hivyo utaweza ona kama sasa hii matunda ni 500 na nilinunua na 30 shillings, sababu hii nilinunua kwa mtu hii yote. Kwa hivyo almost 15,000 na ni kijana aliniletea hapa. So kuna pesa katika kilimo.
Kwa wale wanaodhani kilimo ni kazi ya kuchosha sana na kazi ngumu, sivyo, haswa iwapo utaifanya kwa moyo wako wote, kupata mafunzo na watu wa kukusaidia.
Fruit farming or fruit farming has been a passion. Ni kitu nimependa, ni kitu inatoka kwa roho yangu. Na wakati ninapopanda matunda huona ni kilimo rahisi sana, sababu ukishalima ni kutunza tu. Niseme kama sasa mimi kuingia kwa shamba hapa asubuhi, passion fruit inataka a lot of care sababu ya kutoa suckers, kutrain those vines, zile zinatakiwa kutolewa zitolewe, kuzunguka kwa tree tomatoes uone kama labda kuna ile imekuwa attacked by any disease or imeatakiwa na pests, Alafu mimi nikifanya kazi kufikia saa 5, saa 6 natoka, naweza kwenda pahali popote nataka. Tena huwa kilimo cha matunda si kama cha ng'ombe ama cha wanyama, hakinifungi hapa nyumbani. Naweza, kuna wakati hata naweza toka niende nikatembee hata 2 weeks, napigiwa simu, kuna wakulima wamekuja wanataka hivi, wamekuja wanataka matunda, wanataka seedlings. Kama wakulima wenye wanajua, wananijua na wanajua nimekuwa nikilima, hata huniomba advice kwa simu na advice mtu namwambia utafanya hivi na hivi free of charge. Lakini ukija hapa ukitaka kusoma, hapo tunaongea, sababu ni siku nitakuwa nimekutengea wewe mwenyewe.
Basi nawe usisite kujitosa.